Omwami muwaya muyangale.
Chief guest amewasili. Mheshimiwa Eugene Wamalwa yuko hapo nasi. Makofi kwa Eugene. Wakiambatana na viongozi mbalimbali ikiwemo Seneta Wetangula, Gavana Kivutha Kibwana yuko hapo nasi, naye gavana wetu His Excellency Dr. Wilber Ottichilo, Mheshimiwa hapa.
Haya, kuna Mheshimiwa Agoi, Mheshimiwa Kivai, kuna nani? Yes. Haya.
Wakati yeye na Uhuru Kenyatta walisimama, wakaanguka na wakatuangusha. Sawa sawa. Alafu huyu jamaa mnaona hapa 2013 kulikuwa na maelewano kwamba Uhuru na Ruto wao watawachia Musalia usukani, wao wadeal na mambo ya ICC. Mnakumbuka hiyo? Wajumbe hao mnaambiwa na Kabando, wakakuja wakaweka pressure, wakaweka mpaka wakapindua maneno. Sasa tuko 2022. Sawa sawa. Wale wanajua katiba, muende musome section 148. Wamalwa, you are a lawyer. It says nobody can serve as deputy president for more than two terms. Unajua hiyo? Kwa sababu hii serikali kama mnaunda na Uhuru, wewe unachukua mkate nusu na Uhuru anachukua nusu yake, alafu unaitisha mkate mwingine, unatolewa wapi? Acha niwaambie ukweli, mimi siogopi mtu, na mimi nilistaafu kwa siasa na sina haja na kiti, lakini lazima tuambiane ukweli, kwa sababu sisi hatuna MOU na mtu ati ni lazima tutamsupport 2022. Kama walisikizana hiyo na Uhuru, hiyo ni yao.
Musistuke, musistuke na kusikia sauti ati mtu amechaguliwa huko, sijui Nyeri, sijui Murang'a wapi, ati ni tanga tanga. Vile mnatuona sisi former MPs tukijitokeza ni kwa sababu walitangatanga, sauti imeisha, Mizizi imeisha. Ukikuja Mukurweini ama uende Kirinyaga ama uende Gatanga kwa kina Murathe, sauti ni kwamba ukiona Raila mheshimu, ukiona Musalia Mudavadi mheshimu, ukiona mwingine mheshimu, lakini ukiona mwenye kupora ya petroli na ya stima, ukiona mwenye kupora ya stima, ya petroli na ya mahindi, mwambie siku yake ya kiama imefika. Musalia Mudavadi, Mungu akujalie. Naomba kwamba Eugene akusukume, Wetangula akusukume, you are the tallest tree.
Tusipobadilisha katiba ya Kenya, hakuna amani katika Kenya baada ya uchaguzi. Na mimi nataka kuambia wale washenzi wengine, because wanasema huwezi kubadilisha katiba utafutie watu wengine kazi, sijui wako karibu kuretire kufanya nini. All constitutions in the world over, and Moses is here, the best lawyer we have, are crafted with the occupants of the positions in those provisions in mind.
Kwa hivyo watu wakizunguka hapa wakitangatanga, wakipiga hiyo, wagoje, unapinga nini? Na hata hujui swali la referendum litakuwa nini. Sasa wewe ndiye mjinga ama ni sisi? Si ni wewe? How can you answer a question which is not asked? Ati hiyo kitu tutakataa sijui nini. Uhuru alisema Kisumu juzi, we cannot allow winner take all. Lazima tukue na inclusivity. Mnanielewa? So that we avoid violence na ile visanga walitoa 2007.
Referee ambaye yuko sasa wa IEBC ana dosari, anapeana penalty akiwa nje ya box.
Spokesman wa Ford Kenya ni David Eseli Simiyu. Anybody else is a pretender. Kwa hivyo tukimaliza hapa leo, tunataka jamii ya Mulembe, Mzee Atwoli, wazee wakubwa, muwe nguvu ya kutuleta pamoja.
Sisi tumeamua tutatembea pamoja, tutaamua tutaenda pamoja hadi 2022. Mimi nimekuwa na sherehe kule Kitale. Nashukuru sana ndugu yangu Musalia, ndugu yangu Wetangula, magavana wetu wote watano, masenata wetu walikuja Kitale. Kule Kitale tulitoa declaration, tukasema ya kwamba kutoka sasa we say no to politics of mediocrity. Tunasema sasa we want to work together, badala ya Wetangula na Wamalwa kupigana, badala ya Mudavadi na Wetangula kupigana, sisi tunataka tupiganie watu wetu wa Western, tuinue wakulima wetu wa miwa, tuinue wakulima wetu wa mahindi, tuinue vijana wetu wa bodaboda na kina mama zetu.
Kwa hiyo ukiangalia hapa mbele unaona viongozi wa Waluhya, sawa sawa. Ukiona wengine wanatangatanga ujue hao ni watu wa njaa, sawa sawa. Na mkubali waendelee kula kwa sababu wanaweza kufa njaa, ama namna gani?
Sisi kama jamii ya Waluhya, we are going to negotiate direct with President Uhuru Kenyatta tukitaka hiti ya urais. We cannot negotiate with number two. Wewe unaweza negotiate na baba kama unataka shamba ama na mtoto wake. Una negotiate na baba ama mtoto wake. So don't tell me those nonsense ati tuende to negotiate na number two. Who is number two? Sisi nataka ule mwenye amekalia kiti, tu negotiate bila kupata hiyo kiti. Hata mimi 2032 nataka kuwa president.
Na sisi tumekubaliana kama magavana watano wa jimbo, magavana watano wa mkoa wa Magharibi, kuwa tunaenda kusimama pamoja kama ni kutafuta njia yote ya kuweka pesa kwa budget so that we do civic education and registration of people in Bugo, I mean in the entire Western Province.
Lazima watu watafute urafiki na wale wengine. Ndio unaona anakuja huku kuangalia mambo iko namna gani, nipeleke ripoti. Unaona David Murathe anakuja aangalie mambo iko namna gani. Kwa hivyo mjue kwamba watu wanaangalia.